Ndio maana wanaume, ukiona mke wako ameonyesha upendo mkubwa siku hiyo, shituka, shituka. Yaani ukiona anajua huyu leo alikotoka amerudi na hela, alafu unafika nyumbani ameanza kuonyesha upendo ambao alikuwa haonyeshi. Sasa utoka maji ya moto, utoka ya baridi, nikutengenezee chai. O, chai utakunywa ukioga au utaenda kuoga kwanza? Wewe unanikimbiza nini kunipeleka bafuni kama huna ajenda na suruali yangu? Una ajenda na suruali yangu, una ajenda na pochi yangu wewe. Kwa nini akukazanie? Maji tayari, ukichelewa yatapoa, kaoge mara moja. Huu upendo umetoka wapi? Kuna tumama ni tupiki pocket, tunapiga finga, tunapiga vidole kwenye suruali za waume zao, na akishachomoa anakausha. Mwanaume unataka kuhakiki, unahesabu 80. Kama ilikuwa laki, unahesabu tena 80. Na vile tulivyowekwa, huruhusiwi kuvihoji viumbe hivi. Hivi viumbe ukihoji kwamba kuna hela sijaziona. Unasema kwa hiyo una maana mimi mwizi. Kwa hiyo mimi hapa ni mwizi hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nene, baba si bora ubaki peke yako. Mimi bora nirudi nyumbani, maana mimi ni mwizi. Kwa ndio maana baba unaangalia watoto hawajakuwa, twingine tuko shule, twingine tunasoma, wa kutupikia hayupo. Unajiuliza 20,000 na kutunza watoto. Kwa inabidi ukaushe tu, useme tu anyway. Kuna kuta kama mama kana kutupia jicho tu, kana kuangalia kama umegundua kwamba nimekusafisha. Kwa hiyo huyu mama kiokoka wa kuweka sherehe sio Mungu. Mbinguni wanashangilia namna gani wakati pocket zao hawana? Kwanza wao ni roho, mwenye kusumbuka na kutunza pocket money ni sisi. Na huyu mama alikuwa ananisafisha mimi. Hasa ameokoka, mimi ndo wa kuweka party. Mimi ndo wa kusherekea, kukata keki. Mke wangu umeokoka? Serious? Kabisa kabisa. Kula na keki. Umeokoka kweli? Kwa sababu aliyekuwa anateseka ni wewe.